Chezea tu hiyo muziki ikate. Chezea tena mashine nisikie hiyo muziki. Safi. Chezea tena, chezea ikate. Chezea tu ikate. Chezea mashine muziki ikate. Safi. Sasa ngoja, ngoja. Ichezee tu mashine ilie vile kwichi kwichi ID. Safi. Wewe jamaa unachezea vizuri mashine. Hebu chezea tena. Safi, safi. Haya. Utachezea sana, watu bado wengi. Ngoja. Ataingizaje hela bila kuchezea mashine? Ndio kazi yake. Ah, jamani. Mimi naitwa Masaya Mjini, toto baya kwa mama Zuli, makolombwezo mgawani, muti mkavu aichimbwi dawa aka kungwe dume. Watu wanasema kungwi gani wa kiume? Njoo. Wanawake wanapenda kutusema sana wanaume. Oh, wanaume mnapenda sana chini. Ni kweli. Na chaje kwa mfano kupenda chini. Lazima nipende chini. Nimekamilika, Mungu amenijalia, ameniumba vizuri. Siwezi kujua kesho yangu. Lazima niwaze chini ninapozikwa. Unajua wenzetu nje wanafuga umbwa, lakini mbwa kule ana jina zuri. Huku unaweza ukapita nyumba ukasikia mtu anaitwa ndani labda Joni, Joni, ukasimama hivi ukajua anatoka Joni. Unashangaa kambwa. Bongo hiyo. Lakini uzuri wa hawa mbwa wetu wote wa nje na wa hapa wote wanajua lugha. Mbwa wa nje kwa mfano umeluka fence unaenda kuiba, ukitua mbwa anakuuliza kizungu. Oh, mbwa analia ho ho. Ukitaka kusogea anakuambia no. No. Unajua kabisa hapa huyu mbwa huyu ataniumiza. Njoo Bongo. Mbwa wa Bongo kwanza waoga. Unaweza ukaluka fence, unaweza kuiba, wewe unatua chini, yeye analuka juu. We, we, we. Ukitaka kumsogelea anasema oho, oho, na anaita kabisa watu huku, huku. Wa Bongo wa moto. Dunia imebadilika. Siku hizi wanyama wameacha kufugwa, wanaimba. Wanaimba sasa hivi wanyama wameacha kufugwa, kukaa msituni hawataki. Kuna mnyama mmoja ameacha kufugwa sasa hivi anaimba. Na tulivyo na sisi akili zetu wa Bongo tunamfuatilia tu. Siku hizi simu zinaita. Siku hizi simu zinaita. Ameacha kufugwa. Anaimba sasa hivi. Kuna huyo mnyama mmoja yeye ameacha kukaa msituni anakaa mjini. Lakini shida ya huyu amekuwa mdebwedo. Hivi mtu swala anapita ataanza kukusikiliza. Ule mnyama sasa hivi akae msituni eti anaimba, anakwambia macho yalikuona, moyo ukakuchagua. Kwa kaswala na kenyewe kana kuangalia tu umalize kuimba umule kichwa babako. Kuna huyo mnyama jamani ni mkubwa msituni. Lakini huyo mnyama wanashirikiana na mbuzi, wote wanakula majani. Ndio maana hata kwenye nyimbo zake ikianza tu lazima usikie yo yo. Mjani umekolea. Yule mnyama aliachwa kwa sababu si ndo tunajua. Uliza. Hivi mimi tu mwembamba hivi na sipigi jimu kwa pangu inanuka. Je, yule jamaa anashinda gym kila siku alafu anakwambia namficha. Namficha kwa pani. Mama watu akasema aka kufichwa kwa pani kila siku nimechoka. Lakini tembo alivyokuwa mjanja nimemkubali, Akala na familia nzima ya majani. Tena mwamba alivyo na asila, kwa sababu sifa ya tembo ni mkonge, akawaonesha na mkonga wake. Na safina, hebu tu kabla sijaenda mnyama mwingine huyu, safina ingekuwa ndo karne hii na hawa wanyama hawa ndo wangekuwa ndo wanaitwa. Ngoja tuje kwa simba. Huyu mnyama ni mkali msituni ndo mwamba, lakini mjini amekuwa mdogo. Hivi simba akutembea na aka kaswala na kalivyo kanamuonea tu. Simba unakuta katulia hivi, kanajipitisha mbele, kanataka kitu yoyote, ye katulia tu. Kale kaswala kanamuonea simba, kanamchekigi hivi afu kanapita mbele. Rakata rakata rakata. Kanamcheki. Katulia afu kanapita tena. Rekete lekete lekete. Simba katulia tu. Kanapita tena. Rokoto, roko. Njoo pita kwangu. Unapita eti na mimi niko rokoto. Wewe. Safi. Mfuateni. Anakuja huku nyie mmekaa. Sasa tena kwa sifa zaidi, kale kamnyama kanamuonea, hivi mtu anataka kabisa, anasema kabisa hakuna kulala. Hakuna kulala. Na machweo yatukute. Lenye limetulia tu hivi liko chitaki, chitaki. Kichwa babako. Thank you.